Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Jumatano tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Masomo ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka waraka kwa Waibrania sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya 3 na aya ya 15 hadi ya 17. Somo la Injili linatoka Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 6. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Yesu aliingia katika sinagogi na palikuwako huko mtu mwenye mkono uliopooza. Wakamfizia ili kuona kama atamponya siku ya Sabato, wapate kumshtaki. Akawaambia yule mtu mwenye mkono uliopooza, simama katikati. Akawauliza, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuiua? Wakanyamaza. Akawakazia macho pande zote kwa hasira, akaona huzuni kwa ajili ya ugumu wa mioyo yao. Akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Naye akaunyosha, mkono wake ukawa mzima tena. Mara wakatoka wale Mafarisayo wakawa wakifanya shauri juu yake pamoja na Maherodi jinsi ya kumwangamiza. Neno la Bwana. Injili ya leo tunakutana na mvutano kati ya Yesu na Mafarisayo. Ni simulizi inayotoa changamoto kwa uelewa wetu wa Sabato na maana kweli ya huruma. Katika moyo wa simulizi hili kuna mtu mwenye mkono uliopooza. Mtu huyu, ishara ya ulemavu na upungufu, anatamani uponyaji na ukamilifu. Yesu akichochewa na huruma, ananyoosha mkono wake na kumwamuru mtu huyo anyooshe mkono wake. Wakati huo muujiza unatokea, mkono wa mtu unarudishwa. Hata hivyo, Mafarisayo hawavutiwi, wanajishughulisha zaidi na utunzaji mkali wa sheria ya Sabato kuliko shida ya mwanadamu mwenzao. Wanamtazama Yesu kwa makini, wakitafuta nafasi ya kumshtaki kwa kuvunja Sabato. Mtazamo wao ni juu ya maandishi ya sheria, sio roho yake. Yesu katika hekima yake takatifu anapinga tafsiri yao finyu. Anawauliza swali zito: je, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuokoa maisha au kuua? Swali hili linakata hadi kiini cha uelewa wao wa kidini. Inawalazimisha kukabiliana na kusudi la kweli la Sabato, kupumzika, kurejesha na kufanya upya. Sabato, zawadi kutoka kwa Mungu, inakusudiwa kuwa chanzo cha uzima na uponyaji. Ni wakati wa kumkaribia Mungu na jirani zetu. Hata hivyo, Mafarisayo wamegeuza Kuwa mzigo, seti ngumu ya sheria zinazuia huruma na neema. Matendo ya Yesu yanatukumbusha kwamba Sabato ni mwisho yenyewe, si mwisho yenyewe, bali ni njia ya kufikia lengo. Ni wakati mtakatifu wa kuzoea upendo, kuonyesha fadhili na kuponya waliovunjika moyo. Kwa kumponya mtu huyo siku ya Sabato, Yesu anaonyesha kwamba Sabato inakusudiwa kuwa siku ya huruma na uponyaji, si siku ya kushika sheria kali. Tunapotafakari kifungu hiki cha Injili na tuchunguze mioyo yetu wenyewe. Je, tunaikaribia Sabato kwa roho ya upendo na huruma, au tunazingatia maadhimisho ya nchi tukipuuzia upya wa ndani wa kiroho ambao Sabato inakusudiwa kuleta? Na sisi kama Yesu tuchochewe na mahitaji ya wengine na tuwe tayari kuvunja kanuni, kupindisha sheria, kufanya lolote lile ili kuleta uponyaji na utimilifu kwa wale wanaoteseka. Hebu tuikumbatie Sabato kama wakati mtakatifu wa kupumzika, kufanya upya na kupenda. Na tutumie zawadi hiyo yenye thamani ili kumkaribia Mungu na jirani yetu. Na tukumbuke daima kwamba Sabato ilifanywa kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Stanley Mbyati wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala iliyopo Jimbo Kuu Katoliki Tabora. Tumsifu Yesu Kristo.